Basi wacha tukaombe tunapoenda kuanza kipindi chetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa neema hii tena, ikiwa siku nyingine machoni pako, tunajiweka mbele zako sasa kwa ajili ya kwenda kupokea kile ambacho umekusudia. Kila nafsi ya mtu mmoja mmoja, Bwana, tengeneza utayari wetu wa ndani, ukaponye mioyo yetu ikaweze kushika kile ambacho umekitengeneza kwa ajili ya namna ambavyo unataka kufanya ndani yetu Kristo. Na hata wakati huu Bwana niliyesimama mbele zako, Mungu ukanitumie kama chombo tu na kutegemea wewe Roho Mtakatifu uliye mwalimu katikati yetu, ukatufundishe kupitia kinywa hiki Bwana. Katika Kristo Yesu Baba, naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nione mikono ya washindi wanaoenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Asante sana. Mchana wa leo tuna neno zuri ambalo nina imani kabisa limekuja kwa majira na wakati ambao linafaa kwetu. Kama bado umefuatilia vizuri wakati wa kuabudu pale mwisho, kuna ujumbe ambao unaendelea kutokea pale tunapoenda kuingia kwenye neno la mchana huu. Na kichwa cha somo la mchana wa leo kinasema, je, una mafuta ya ziada? Je, una mafuta ya ziada? Je, una mafuta ya ziada? Na ninaposema kwa habari ya mafuta, ninajua unajua mafuta ya aina mbalimbali. Kuna mafuta ya kupikia, kuna mafuta ya taa, kuna mafuta ya petroli, kuna mafuta ya dizeli, kuna mafuta ya ndege, kuna mafuta aina ya vilainishi kama oili, lakini yote hayo ni mafuta. Lakini kwa mafuta ninayozungumza hapa sio mafuta kati ya hayo ambayo nimeyasema. Lakini kuna mahali ambapo Yesu mwenyewe alitumia mfano wa mafuta katika namna ya kufundisha na kuelekeza kitu ambacho alihitaji kukipanda kwetu kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mafuta ambayo Yesu alienda kuyazungumzia kupitia maandiko ambayo tutaenda kuyatumia mchana wa leo ni mafuta ya taa katika jamii yetu. Mafuta ya taa kwenye jamii yetu yanatumika kwa namna kuu mbili. Namna moja kwa ajili ya kupikia. Kuna yale majiko ya China sijui kama bado yapo au yameshaisha, ambayo yalikuwa yanatumika au yanatumika kwa ajili ya kutengeneza nishati ya joto kwa ajili ya matumizi ya kupikia. Lakini matumizi yaliyo makuu sana, mafuta ya taa yanatumika kwa ajili ya kutengeneza nishati ya mwanga. Na kwa ajili ya kutengeneza nishati ya mwanga yanatumika aidha kwenye koroboi. Wale wenzangu mimi wa kijijini tutakuwa tunaelewana vizuri, zile koroboi zile. Zile koroboi zile unazikumbuka? Lakini pia kuna kitu kinaitwa chemri. Chemri ambazo zinatumika pia kwa ajili ya kutengeneza nishati ya mwanga. Yamkini unayo chemri nyumbani kwako au ulikuwa nayo nyumbani kwako, lakini unaposema kwa habari ya chemri au koroboi utakuwa unanielewa vizuri ya kwamba ni kitu ambacho ulitumia mafuta ya taa kuweka ndani ya hicho chombo ili kutengenezea nishati ya mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ili kusudi uweze kutumia hicho chombo aidha koroboi au chemri, ulihitaji kuweka mafuta huko ndani. Lakini hiyo taa au koroboi au hiyo chemri haukuitumia wakati wowote ule, hapana. Ulitumia especially au hususani wakati wa giza kuingia. Na kwa nini ulitumia wakati wa giza? Kwa sababu ulihitaji kitu kingine badala na jua hili la asili ambalo unaoliona linakusaidia katika matumizi ya mwanga. Lakini wakati wa usiku hili jua la asili halipo, na ndio hapo unabidi kuingia gharama, kutoa pesa mfukoni ambayo umeitumia au umeitafuta kwa jasho kwa ajili ya matumizi ya kwako, ikiwa ni pamoja na kutengeneza nishati ya usiku kwa namna ya kununua mafuta. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Especially wale wamama ambapo wanapokuwa na mtoto mdogo, si ndio? Wakati wa usiku ni muhimu sana awe na mwanga ndani, kwa sababu chochote kinaweza kikahitajika kwa ajili ya mtoto. Na wamama wengine huwa wanawasha ule mwanga kama ni koroboi au chemri usiku mzima kwa ajili ya usalama wa ule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kuna wanafunzi yamkini wanajiandaa na mtihani, yamkini katika masomo ya kila siku kujisomea usiku, ilibidi au inabidi watumie mwanga kwa ajili ya kujisomea. Lakini ni kusudi huo mwanga waweze kupata ambao ni nje ya mwanga wa kawaida wa jua, ni lazima waingie mfukoni, ni lazima watumie gharama kwa ajili ya kupata huo mwanga wa usiku, kwa namna ya kununua mafuta na kuyaweka huko kwenye hicho chombo, kwa namna ya koroboi au chembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa ninaomba nipate vizuri sana. Swala la kuwa na mwanga ndani linahitaji uwe na mafuta kwenye chombo chako. Lakini kama unataka uhakika wa mwanga ndani, ni lazima uwe na mafuta ya ziada. Naomba nirudie. Swala la kuwa na mwanga wa ziada ndani, kwa maana ya mwanga nje na mwanga huo kawaida wa jua, ni lazima uingie gharama kwa pesa ambayo yamkini ulitakiwa kununua mboga au kufanya kitu fulani, badala yake uende ukanunue mafuta, na hayo mafuta uweke kwenye chombo, tayari mwanga umepata. Lakini kama unataka uhakika wa mwanga wakati wa usiku, ni lazima uwe na mafuta kwenye chombo cha pembeni. Inaweza ikawa ni chupa ya soda au chupa zingine au kibongonya. Nikisema kibongonya unanielewa? Hata kama unielewe sema tu ndio, yaani ndio hivyo hivyo. Maana yake ni chombo cha ziada kwa ajili ya kuhifadhia mafuta ya pembeni. Kwa hiyo kunakuwa na mafuta kwenye chombo, lakini kunakuwa na mafuta kwenye kibongonya. Kwa nini mafuta kwenye kibongonya? Kwa nini mafuta kwenye kibongonya? Mafuta kwenye kibongonya kwa maana ya mafuta ya reserve, ili kusudi yatumike pale ambapo inapohitajika, pale ambapo yale ya kwenye chombo ambacho umetumia kwa ajili ya mwanga yanapoisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hatari sana kama unahitaji kuwa na mwanga wa lazima ndani wakati wa usiku, kukosa mafuta ya kwenye kibongonya, kwa sababu kuna wakati ambapo mafuta ya kwenye koroboi au chamri yanaweza katika saa 6 au saa 5, na madukani hakuna mahali ambapo panauza mafuta kwa mida hiyo ya saa 6 saa 5. Kitakachokusaidia ni mafuta ya kwenye kibongonya. Yamkini kesho unaenda kufanya mtihani na unahitaji usiku uweze kusoma kujiandaa kwa ajili ya mtihani, ili kusudi upate na uhakika wa kuweza kusoma usiku kwa jinsi unavyotaka kusoma, ni lazima uwe na mafuta ya pembeni. Yawezekana nje ukashindwa kutoka kwa sababu ya hali ya hewa, yamkini ukashindwa kutoka nje kwenda kununua mafuta kutokana yamkini imewekwa lockdown kwamba hakuna mtu kutembea usiku, labda kuna ulinzi na vitu vingine. Yamkini ukashindwa kutoka nje kwenda kununua mafuta kwa sababu hauna pesa wakati huo ya kununulia mafuta. Kwa sababu nyingi ambazo ili kusudi ujihakikishie mwanga wa kwako konani uwe na mafuta ya ziada. Sasa basi, mimi ninarejea tena swali. Je, una mafuta ya ziada? Je, una mafuta ya ziada? Sasa wacha twende kwenye neno. Na neno ambalo tunatumia mchana wa leo ni lile linatoka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 ule mstari wa kwanza kwenda mpaka mstari wa 13. Ni habari ambayo ni moja kati ya mifano mingi ambayo Yesu ameitumia katika kufundishia. Na mfano mahali hapa unafahamika kama habari ya wanawali 10. Habari ya wanawali 10. Na tunaposema mwanamwali, maana yake ni binti ambaye hajaolewa lakini yupo tayari kuolewa. Ni kama vile ambavyo kwenye jamii ya pwani huku huwa wanawacheza ngoma.
ya kuolewa, tayari kumwandaa kuwa mama. Huyo ndio mwanamwali ambaye tunamzungumzia hapa. Lakini katika wanawali walikuwa ni wanawali 10, na kwenye hao wanawali 10 waligawanyika katika makundi mawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, uko tayari twende pamoja?
Amina.
Haya.
Nitasoma Mathayo 25:1 mpaka 13.
Ndio.
Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayakututosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambieni, siwajui ninyi. Mstari wa 13. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mahubiri ya leo, kama utasahau yote ambayo yamehubiriwa, shika Mathayo 25:13. Shika Mathayo 25:13. Ambapo ndipo hapo Yesu anamalizia na kugongomelea msumari katika habari yote ambayo amezungumza kutoka mstari wa kwanza. Anakwambia kwamba basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa maana hiyo inakubidi kukesha. Unakeshaje? Tutaelekezana dakika kadhaa zinazokuja. Habari hii kama ambavyo msomaji ametusomea ni habari ambayo inahusu wanawali 10. Kama ambavyo nimekuambia kwa habari ya wanawali, maana ni mabinti ambao wako tayari kuolewa lakini bado hawajaingia kwenye ndoa. Na alitumia mfano huu kutokana na jamii alikuwa akizungumza nao, kutokana na mila na desturi na taratibu ambazo walikuwa wakizitumia katika namna ya kuoza au kuoa na kuolewa. Katika jamii hiyo ya Kiyahudi, sijui kama ipo mpaka sasa au ishabadilika, lakini kwa wakati hizo ilikuwa ni kwamba pale ambapo kijana anapohitaji kuoa, anapeleka posa na taratibu zote zinafanyika. Linabaki swala la kwenda kumchukua yule binti aliyeolewa kwenye ule mji. Na siku ya kwenda kumchukua inakuwa ndani ya box. Haifahamiki ni siku gani ataenda kumchukua. Na sherehe zilizokuwa zikifanyika kwa ajili ya tuseme kama harusi kwa leo zilikuwa ni za siku kadhaa. Siku kadhaa ambazo zinafanyiwa sherehe kati ya siku 7 mpaka 10 hivi. Wakati wote ni sherehe, watu wanakula na kunywa. Kwa hiyo ndani ya muda huo, siku yoyote bwana harusi wakati wowote anaweza akaingia kwa ajili ya kuja kumchukua huyu mwanamwali. Sasa basi, na siku anapokuja, utaratibu unakuwa kwamba kunakuwa na wanawali wengine ambao ni wasindikizaji wa huyu binti anayeolewa, na ili kusudi wafae kwa hicho kitengo kwenye nafasi ya kuweza kumsindikiza huyu mwenzao, ni sharti wawe na taa, wawe na chanzo cha mwanga. Kila mmoja lazima awe nacho. Na pale ambapo bwana harusi anapofika, anapokaribia ile eneo la tukio nyumbani kwa binti anakwenda kumchukua, taarifa zinakuja nyumbani ya kwamba bwana harusi yuko pale. Kwa mfano kama niko kwa Mnembela pale center, hapa ndipo nyumbani kwa bibi harusi, kwamba yuko pale anakuja nyumbani.
Kwa hiyo wale ambao ni mabinti wanawali wa kumsindikiza huyo binti wanaenda kumlaki kule na wanakuja naye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini kati ya hao wanawali 10 kulitokea makundi mawili. Kundi la kwanza ni la wanawali watano ambao wenye busara, na hao wenye busara walitofautiana katika maamuzi na wanawali wengine watano ambao ni wapumbavu. Wanawali watano ambao ni wapumbavu. Na unaposema kwa habari ya mpumbavu, mpumbavu maana yake ni mtu ambaye anajua jambo la kufanya lakini halifanyi. Mjinga ni mtu ambaye hajui cha kufanya. Tunaelewana vizuri? Kuna mjinga na kuna mpumbavu. Mjinga ni mtu ambaye hajui jambo la kufanya, lakini mpumbavu ni mtu ambaye anajua cha kufanya lakini hafanyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa habari ya mpumbavu na wenye busara, kwa taswira hiyo hiyo, tunapokuja kwenye habari za neno la Mungu, katika mambo yote mengi ambayo Kristo alitufundisha na kutuelekeza, wachungaji wanahubiri sana sana na kufundisha. Kama wewe kuna mambo ambayo umefundishwa na umeelewa ya kwamba unatakiwa kufanya namna moja mbili tatu na haufanyi, maana yake wewe uko kwenye kundi la sema tu, uko kwenye kundi la. Sasa mimi sijasema kwamba wewe uko kwenye kundi la wapumbavu, lakini uhalisia wenyewe ndio utakupeleka wewe aidha kwenye kundi la wapumbavu au la wajinga. Haleluya. Sasa unaweza kuniangalia jamani, huyo mhubiri tena leo anatupeleka wapi? Na wapumbavu tena wajinga. Sio mimi, mimi nakufundisha kile ambacho kimeandikwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa hawa wanawali 10 wakawa mahali wakimsubiri bwana harusi. Bwana harusi akakawia kufika, na baada ya kukawia kufika, hawa wanawali wakasinzia, wakalala. Na majira yalipofika, huyu bwana harusi anafika, taarifa zikaja, bwana harusi amefika. Kwa hiyo jamani, nendeni mkamlaki, nendeni mkampokee. Wale wanawali watano wa kwanza wenye busara, taa zao zilikuwa na mafuta, lakini kutokana na muda ulipoenda na kukawia kwa huyo bwana harusi, yale mafuta kwenye chombo yaliisha. Lakini kwa kuwa walikuwa ni wenye busara, walikuwa na mafuta kwenye kibogonya, walikuwa na mafuta ya ziada, na wakatumia haya mafuta ya ziada kwa ajili ya kwenda kumlaki bwana harusi. Hawa wengine watano wapumbavu ikabidi watoke kwenda kutafuta mafuta. Mafuta kweli waliyatafuta na wakayapata, lakini baada ya kurejea wakakuta tayari lango limeshafungwa. Kwa hiyo zile juhudi zote, ule muda wote waliokaa kumsubiria bwana harusi, wamejipaka na makeup, wamejipodoa kweli kweli, lipstick, kiwanja, poda, vyote vimekaa tena kwa gharama kubwa, wamejiremba. Unajua wale wanapopendezaga eh? Hii tena kwa gharama nzuri, lakini wakasahau kwamba kuna swala la mafuta ya ziada ambayo yanaweza kuwakosesha zile gharama zote ambazo wamezitumia kujiandaa na kujiremba kwa ajili ya ile shughuli. Walitoka wakaenda kutafuta mafuta, mafuta waliyopata na wakaweka kwenye vyombo vyao na wakawa na mwanga tayari, lakini baada ya kwenda eneo la tukio wakakuta tayari mlango umeshafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na walijaribu kugonga sana, lakini bwana harusi aliwapatia jibu moja tu, ya kwamba ondokeni, nyinyi siwajui. Walitumia gharama nyingi kujiremba, walitumia muda mwingi kumsubiri, walifanya yote, wakaacha shughuli zao na kila kitu kwa ajili ya huyu bwana harusi wakimsubiri, lakini mise kidogo ya kukosa mafuta ya ziada iliyofanya kwenye shughuli wasiingie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa basi, habari hii inatufundisha nini? Habari hii inatufundisha kitu gani? Yesu katika huu mfano alichokuwa akizungumza kwa habari ya harusi, Kwa sababu ya shughuli ni ile shughuli ya mwisho kwetu sisi. Na hapa alitumia mfano wa bwana harusi kama Kristo mwenyewe ambaye amekuja kuposa, na one day atakuja kumchukua mwanamwali wake ambaye ni kanisa. Na tunaposema kanisa hatuzungumzi JCC. Tunaposema kanisa hatuzungumzii jengo. Tunaposema kanisa ni mtu mmoja mmoja kwa jinsi ambavyo Kristo amekutengeneza ndani yako na umetengenezeka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufupisha maelezo, kwa habari ya harusi, kwa habari ya shughuli, kwa habari ya sherehe, ni safari yetu ya sisi kwenda mbinguni. Ni safari yetu ya sisi kwenda mbinguni. Na bwana harusi ambaye anakuja kutuposa, ambaye anakuja kutuoa sisi kanisa, mimi na wewe, ni Kristo mwenyewe. Ni Kristo mwenyewe. Ninajua yamkini umeokoka na miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kama ambavyo wale wanawake walikaa kwa muda mrefu kukaa kumsubiria bwana harusi. Lakini kuna siku moja ambapo Yesu atarejea mawinguni kuja kuichukua kanisa. Tunaelewana vizuri? Sasa watakaofika kunyakuliwa kwenda kurithi ufalme wa Mungu, haijalishi ni wale ambao wamekaa kwenye wokovu kwa miaka mingapi, ila ni wale wenye mafuta ya ziada. Ni wale wenye mafuta ya ziada. Sasa nirejea swali langu. Je, wewe una mafuta ya ziada? Je, wewe una mafuta ya ziada? Je, wewe una mafuta ya ziada? Kwa hiyo tunapokuwa makanisani tuna makundi hayo makuu mawili ya wanawali wapumbavu na wanawali wenye busara. Ndani ya kanisa tuna washirika wanaofundishika na kuyaishi wanaofundishwa, na humo ndani ya kanisa kuna washirika wanaofundishwa na kwenda kuishi nje ya yale waliofundishwa. Narudia, ndani ya kanisa tuna washirika wenye busara wanaofundishwa na kuyaishi wanafundishwa, lakini ndani ya kanisa tuna washirika wapumbavu. Sio mimi nimesema, kwa mujibu wa fundisho. Tuna washirika wapumbavu wanaofundishwa na kwenda kuishi tofauti na kile ambacho wanafundishwa. Wanapokuja hapa hawajui cha kufanya, wanakuwa ni wajinga. Lakini wanapofundishwa inabaki kazi ya wao kuishi au kutokuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mimi ninaomba ujitafakari wewe mwenyewe. Mimi sitakuweka kwenye kundi lolote lile, kwa sababu sijui maisha yako nje ya hapa. Sijui unapotoka hapa unaenda kuishije, unajua mwenyewe. Kwa hiyo unajiweka kwenye kundi gani, ni kati ya haya makundi mawili ambayo tumeyazungumza hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposema kwa habari ya mafuta ya ziada, jamani, kuingia mbinguni sio lele mama. Kuingia mbinguni sio kitonga. Kuna shughuli ya kufanya, kuna vitu vya kusacrifice, kuna vitu vya kuingia gharama, kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye kwa ajili ya kutengenezea mafuta ya ziada.
Amina.
Pasipo mafuta ya ziada hakuna namna utaingia mbinguni. Mimi sikufiche. Utabaki kupiga pambia tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, lakini mbinguni nasemaga huingii. No. Kwa nini? Kuna namna ambavyo utakuwa kutengeneza tenki ambayo litakusaidia kuwa na mafuta ya ziada, litakukuvusha mahali ambapo hakuna namna ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya tena. Hebu nisikie shangwe na nderemo jamani. Ninajua Mungu wote ni washirika wenye busara. Amina. Wote ni washirika wenye busara, si ndio? Sasa hakuna haja ya kununa, si ndio? Wote wenye busara. Sasa mbona mnanuna? Au baridi? Au nimepenya hivyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio injili Yesu aliyonipa. Sina injili ya kupepesa.
Ya kupeta peta. Nimeona ninanyoka vizuri. Na kama nimepewa hili, sina namna ya kulipindisha. Na nitalinyoosha vizuri. Wakinyoka watanyoka, wakupinda wataendelea kupinda, lakini mwisho wa siku nasemaga utanikumbuka. Ukiwa jehanamu au ukiwa mbinguni, utanikumbuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vinakutengenezea wewe kuwa na tenki la ziada ni pamoja na maombi. Ni pamoja na maombi. Ni pamoja na maombi. Kuna maombi yale ya jumla ambayo kuna ratiba za kanisani na katikati ya wiki utatangaziwa, baadhi ya wiki tunakuwa na maombi ya kufunga. Hiyo ni moja ya namna ya kutengenezea matenki ya ziada. Kwenye maisha ya wokovu, unapoingia kwenye wokovu tayari umeshatangaza vita. Na hivyo vita utavipigana kuanzia siku umeokoka mpaka unapokufa. Hakuna pumziko hapo katikati. Kwa hiyo utashinda au kushindwa inategemeana na nguvu ulizonazo ndani yako. Na nguvu hauzitengenezi wakati wa vita. Nguvu unazitengeneza ukiwa nje kabla hujaingia vitani. Wakati huu ukiwa na amani, wakati huu ukiwa na muda, wakati huu ukiwa na nafasi, ndio wakati wa kutengeneza tenki lako la ziada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jumatano niliwaambia, hapana Jumatano si Jumangapi, nafikiri Jumatano, ya kwamba wamama mlioolewa na wanawake ambao hawajaokoka wasiwe sababu ya wewe kufanya usiingie mbinguni. Na utaweza kupenya tu kama una tenki la ziada. Na tenki la ziada utalipata kwa namna mbili. Moja ni namna ya maombi, namna ya pili nitakufundisha baadaye. Na nikasema na hata wanaume ambao umeoa wanawake ambao hawajaokoka wasiwe kikwazo wala sababu ya wewe kufanya usiingie mbinguni. Haleluya. Na wala haishii kwenye mke wala mume tu. Haijalishi ni chochote, haijalishi ni kazi, haijalishi ni namna yoyote ile, yoyote ile. Iwe ni ugonjwa, iwe ni ndugu, iwe ni nani. Isiwe ni sababu ya wewe kufanya usiingie mbinguni. Cha kufanya unakijua. Unachotakiwa ni wewe mwenyewe ukifanya kile unachokijua unachotakiwa kukifanya. Si unanielewa? Unanielewa? Ehe. Sasa tunaposema kwa habari ya maombi, kuna maombi ambayo ni maombi ya kawaida, lakini kuna maombi ya kwenda zaidi ya kawaida. Kuna maombi yale ya ujumla, lakini kuna maombi ambayo yatakufanya wewe kwenda zaidi ya kawaida, na vita vyake vinatofautiana, na vita vinakuwa vikubwa zaidi kutokana na ulichokibeba kikubwa zaidi.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapo?
Yeah.
Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna watu mimi nawaambiaga wewe zidisha maombi. Ninawaambiaga wewe tengeneza ratiba ya maombi. Kama kama mnayafanya, endelee kuyafanya. Kama kama mnayapuuza, siku moja utanikumbuka. Mchungaji aliniambiaga nianze maombi. Mchungaji aliniambiaga niongeze maombi. Wakati huu tayari hauna nafasi ya kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfano mmoja mimi naupenda. Ya kwamba kwenye familia zetu tuna majukumu tofauti. Tuna nafasi tofauti. Tuna baba, kuna mama, kuna watoto na watu wengine. Maisha yetu yanatofautiana. Kama wewe baba unashindana na watoto na mke kukaa kwenye sofa asubuhi mpaka jioni naangalia TV. Inapofika wakati wa hela ya mboga hata omba mwingine utaomba wewe. Mlikuwa mnaangalia wote TV hapo. Sijui mnacheza mlako wote hapo. Lakini hela ya mboga utaomba wewe. Kwa hiyo kuna maisha ambayo unatakiwa ujitofautishe baada ya kujitambua wewe ni nani. Ukijitambua ni baba kwenye familia utachakalika. Utawaacha wanaangalia TV nyumbani, wao utaenda mahali kutafuta pesa ya mboga. Kwa sababu hata TV mnaangalia, pasipokuwa na umeme kuweka hamwezi mkaangalia. Na mama kabisa atamwambia baba, huku imeisha. Baba, kifurushi kimeisha. Baba, mkaa umeisha. Kula mnakula wote. Kuangalia mnaangalia wote. Lakini anayeomba hela ni wewe baba. Na unatakiwa ujitambue kwenye kanisa, kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote pale. Wewe ni nani?
Amina.
Who are you? Who are you? Ratiba za mchungaji, ratiba za mchungaji mimi, mchungaji Chuku na mchungaji Judi Yuko mchungaji na wengine wote mnafyata mkia. Sasa mimi sijajua wewe kwenye nafasi yako ya ulimwengu wa roho. Na ninaposema utumishi simaanishi uchungaji wala kitu kingine. Lakini kuna nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa ukae. Kuna watu humu mnaweza mkatoka kwenye nafasi yenu na mkawafanya mnawaona kusimama hapo wakasimama kwenye nafasi zao. Mnielewa vizuri? Wiki moja nilizungumza kwa habari ya waombaji. Ni sehemu nyeti sana. Je, wewe muombaji umekaa kwenye nafasi yako? Umekaa kwenye nafasi yako na unapoona mambo yanaenda tofauti na kwanza kulaumu, haujajitambua bado. Haujajitambua bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima uwe na maombi ya ziada. Ni lazima uwe na mfungo ya ziada. Ni lazima uwe na extra mile. Kwa sababu vita vyako sio vya kawaida. Mapambano yako sio ya kawaida. Natamani unielewe, natamani unielewe. Na ukinielewa na unapata ninakuelekeza, utaishi vizuri kwa raha mustarehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu hapa mimi ninawajua kwamba lengo zao katika ulimwengu wa roho sio za kukaa pamoja na ratiba zingine za kawaida hapa kanisani. Kuna nafasi yao ya kutafuta uso wa Mungu kwa namna nyingine, na vita vyao sio vya kawaida. Na kama uvielewa vita vya kiroho vitakuja mwilini, na ndipo hapo sasa elewa kwamba somo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wawili siku moja hapa kwenye maombi niliwaita hapa juu. Nakumbuka vizuri? Na tukaweka wakfu kwa kazi maalum. Nakumbuka mliokuwepo. Mchungaji, nisaidie kuelewesha watu. Nisaidie kuelewesha watu. Pengine wamama wenzio, pengine labda kuna lugha za kimama ambazo mnaweza mkaelewa. Kama hawayaoni vita vya kiroho, basi waone vya macho. Hawajaja JCC kwa bahati mbaya. Nimeelewa vizuri? Hawajaja JCC kwa bahati mbaya. Na mimi nasemaga kwamba mtu yeyote ambaye ameingia JCC kwa kusudi, I say, usipokaa kwenye nafasi yako, kwa sababu mahali hapo kuna majukumu mazito mazito tu. Ni kama ambavyo wakati ule kulikuwa na shule za vipaji maalum. Sio kila mtoto ambaye anafaulu kwenda kwenye zile shule. Ni watu ambao wako bright. Sijui kama leo ipo au vipi. Na wewe ambaye umepewa assignment ya kukaa hapa JCC, usipojitambua, vita viko vyeupe peupe. Mchungaji amemaliza, mimi sina haja ya kurudia. Vita vyako viko peupe, yaani peupe kwa ajabu. Nataka lugha ya kueleza pengine uelewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na kama umekuja kwa bahati mbaya kupata mkumbo, karibu. Lakini kama wewe umekuja JCC kwa kusudi maalumu, kuna kazi ya kufanya. Na namna mojawapo ni kutafuta uso wa Mungu isivyo kawaida. Isivyo kawaida. Isivyo kawaida. One day utaulizwa ya kwamba kuna jukumu nilikupatia kwenda kufanya mahali fulani. Kwa nini hukulifanya? Kwa nini ulilegalega? Ni kama ambavyo baba anaulizwa hela ya mboga, hela ya luku, hela ya mkaa. Na ndio wewe siku moja utakuja kuulizwa. Lakini kabla ya kuulizwa umeshatapika vibaya. Kwa sababu shetani anajua asipokushughulikia vizuri utaharibu vitu vyake vingi sana. Sasa ni jukumu lako wewe kuwa mwenye busara au kuwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nakosa maneno ya kukwambia ili kusudi uelewe vizuri, lakini itoshe. Jambo la pili ni kusoma neno la Mungu kwa bidii. Maombi na kusoma neno la Mungu vyote kwa bidii. Maombi na kusoma neno la Mungu vyote vifanyike kwa bidii. Na ndio hiyo vitu vikuu viwili ambavyo vitakufanya wewe kutengeneza reserve tank, mafuta ya ziada, kutengeneza kibongonya ambacho kitakachokuvusha wakati ambapo unayahitaji. Yesu wakati anakaribia kuingia msalabani, aliwachukua wale makamanda watatu na alienda nao mahali kwa ajili ya kwenda kuomba, kutengeneza nguvu ya ziada, kwa sababu majukumu yanakuja mbele yake sio ya kawaida. Lakini kwa bahati mbaya walilala, na matokeo yake kwa mbele tunaona walikimbia wakasambaratika. Na mimi sitaki ndani ya JCC ifike mahali watu mkimbie na kusambaratika. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anashusha maelekezo full package. Ni swala la kuyafanyia kazi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakati wa Sunday school tumefundishwa, wakati ule taifa la Israeli Mungu alitembea nao vizuri sana, lakini katika mahali wakapotezana na Mungu, na kuna vitu viwili ambavyo vilipotea: neno la namna gani na mafunuo yaliyo ya namna gani?
Mafunuo hayakuwa dhahiri.
Mafunuo hayakuwa nini?
Dhahiri.
Alafu na neno lilikuwa adimu.
Na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mafunuo yanakuja pamoja na maombi. Ukiwa mtu mwombaji sana, mafunuo kwako yanakuwa dhahiri.
Amina.
Je, unataka kukaa uweponi mwa Mungu, kupata mafunuo ya Mungu? Ni lazima uwe mwombaji. Na kama unataka neno lisiwe adimu kwako, ni lazima uwe msomaji wa neno. Na ndio maana mpaka nimeweka sheria na maelekezo mengi mengi. Kuwa na Biblia. Nimetoa mpaka ofa ya kununulia Biblia. Kama hauna Biblia, maana yake wewe umeamua kutokuwa na Biblia, si ndio? Maelekezo nilisema kama huna uwezo wa kujinunulia, takununulia. Nikasema kuwa na kaunta buku. Kama hauna kaunta buku na hauna namna ya kununua kaunta buku, nitakununulia. Kwa hiyo kama hauna, maana yake umeamua kutokuwa nayo, si ndio? Na taarifa ya umuhimu wa kuwa navyo umeshaupata, si ndio? Kwa hiyo kuamua kutokuwa navyo, umeingia kwenye kundi gani? Sema tu. Sasa kwa nini ujiingize huko na pengine wewe ni mama fulani, baba fulani kabisa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sawa. Sasa kuna mambo mengi mazuri, lakini haya mambo mawili yatakusaidia kutengeneza reserve tank, kutengeneza mafuta ya ziada ambayo utayatumia wakati wa shida, wakati wa mapambano, wakati wa dhoruba, wakati wa mikiki mizito kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini jambo la pili, tuseme jambo la tatu sasa. Baada ya kufanya hayo mambo mawili, jambo la tatu ni kuyaishi hayo ambayo umefundishwa, ambayo umeelekezwa ya kufanya. Tunatakiwa kuyaishi. Tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa kuyaishi. Tunatakiwa kuyaishi. Na mimi kama mchungaji wa JCC, one day nitatoa hesabu. Na mimi hesabu yangu siwezi kwenda kuitoa iliyolegalega kwa sababu ninajua cha kufanya. Kama ninajua cha kufanya, nitakifanya hapa hapa kabla ya kwenda kutoa hesabu. Tunaelewana vizuri? Mimi ninapeleka watu au ninawaelekeza watu kwenda mbinguni. Kama wewe safari yako sio kwenda mbinguni, hapa sio mahali pako. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, utazidi kujipekua na kuona hapo panakufaa au hapakufaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kwa habari ya Biblia na kauntabuku, nilisema kwa wale wenzangu mimi ambao kusoma na kuandika kwao ni changamoto, hii haiwahusu. Wana excuse yao hapa. Na mimi ninawafahamu. Sawa? Na nilisema nitakagua. Takagua lini? Kwa siku na saa isiyofahamika. Sawa? Lakini Mama Robert, nakupenda mama yangu. Una kauntabuku? Ninaomba Jumapili uwe hapa.
Kwa sababu nakupenda ndio maana nimekwambia. Sawa? Kati ya watu ambao huwa ninawapenda kutokana na mahudhurio yao na kujitahidi na bidii ni pamoja na Mama Rubati. Na ukipenda utapewa hata siri, si ndio? Sasa kama hizo mama, hebu zifanyie kazi. Sawa? Sasa na mwingine kama umesikia na wewe ifanyie kazi. Kwa sababu imekufikia na wewe kwa neema. Michael, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefurahi kukuona leo. Nilijua hii hali ya hewa leo kuna watu ambao nimejua kabisa hapa leo tutawakosa. Lakini kwa neema ya Mungu imekuwa tofauti. Ni pamoja na kuyaishi yale ambayo unafundishwa na kuelekezwa na viongozi wako na walimu wako jinsi ya kuweza kuenenda na kufanya. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa leo watu wengi hawajafika ibadani. Si ndio? Watu wengi leo hawajafika ibadani. Na sababu iliyo wazi ni sababu ya mvua. Tunaelewana vizuri? Sababu iliyo wazi iliyofanya watu kutofika ibadani ni kwa sababu ya mvua. Lakini kwa mtu aliyeokoka, nielewe vizuri. Kwa mtu aliyeokoka, ninamaanisha aliyeokoka, anayejua nini maana ya kuokoka. Huyu mtu ambaye hajafika ibadani kwa sababu ya mvua ni sababu ya kitoto sana. Ni sababu ya kitoto sana. Ninarudia, ni sababu ya kitoto sana. Sasa tuchukulie mfano watu watimize. Sawa? Mama Rubati anaishi wapi? Mama Rubati unatokea wapi? Kwa hiyo mtu watimiza akiniambia leo hajaja kanisani kwa sababu ya mvua ni sababu ya kitoto sana. Kwa sababu kuna mtu watimiza yuko hapa ibadani. Sasa wamelea tutasemaje? Kama watimiza amefika hapa na mvua hii ametoka timiza amefika hapa. Na wamelea tunasemaje? Yupo kwenye kundi gani? Yupo kwenye kundi gani? Mzee kiongozi, mzee hebu nisaidie bana, wanaogopa kusema. Yupo kwenye kundi gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema wewe mchungaji unasema tu, mimi nasema tu, unasema kweli. Nina wajibu wa kukwambia, na haya ninakwambia mimi nimeishi. Nilikuwa naishi kwa Mnemela, ninaabudu kwa kutimiza huko ambako watu wameogopa kuja kwa sababu ya mvua. Siku moja mimi nimetoka kwa Mnemela, sio kama mvua nilikutia njiani, nimetoka nyumbani na mvua inanyesha. Nikaenda mpaka kwa kutimiza kwenye ibada na mvua inaninyeshea mwanzo mpaka mwisho. Na nikafika kanisani hakuna mtu aliyefika. Unanielewa vizuri? Nimeloa chepe chepe. Lakini nilijua ya kwamba mimi nimeumbwa sio kwa udongo kama wa kitunguu, kama nikinyeshewa mvua nitamomonyoka, nitapukutika. Mimi nina mwili kabisa kama huu. Na mchungaji amesema vizuri ya kwamba Jumatatu kesho ni siku ya kazi, watu wanaenda makazini. Jamani, mvua ikinyesha kama hivi maofisi hayafunguliwi. Watu wanatoka Bokomnemela wanaenda mjini kazini, lakini kutoka hapo serikali kuja ibadani wameona kuna ni sababu za kitoto sana. Wapo kwenye kundi la wapumbavu. Kama una wewe kiherehere ambao unaupeleka maneno, kawaambia mchungaji Frank, wewe ambaye hujaja ibadani siku ya Jumapili leo kwa sababu ya mvua, wewe ni mmoja kati ya wale ambao wameandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25 kwenye kundi la wapumbavu.
Amina.
Akivimba nitafute. Sawa?
Amina.
Nataka watu waende mbinguni. Sitaki watu kundi kubwa la kufanya usanii. Wasanii tuwaachie wasanii wafanye usanii. Tulikuwa kwenye maeneo ya usanii, tumefanya usanii umetosha. Tumeamua kukaa kwenye kundi la werevu, tukae tunyoke vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa moja ya sababu zingine ambazo zinawafanya watu kutofika kwenye ratiba za ibada ni pamoja na shughuli za kilimo wakati huu wa mvua. Hivi anayechipusha na kukuza hayo mazao yako ni nani?
Ni Mungu.
Sasa unashindwaje kuja ibadani?
Unashinda kuja ibadani kwa sababu uko busy na shughuli hizo ambazo unamtegemea huyo huyo ndio akuze hayo mazao. Nikukwambia yafe utanilaumu. Nikukwambia yafe utanilaumu. Na kina changu mimi nakijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama mchungaji alivyosema, utakuta Jumapili mtu yuko busy shambani kwenye palizi, kuku yuko busy. Kwani okay, wewe njoo ibadani leo, kwani kesho hiyo palizi hautaikuta? Mbona simple tu. Palizi ilipo hata Jumatatu, si ndio? Sasa kwa nini unaacha kwenye ibadani kwa sababu unakimbizana na palizi? Mvua zilipo tu hizi hapa. Mbona unaacha kwenye ibadani kwa sababu unakimbia shambani kwenda kupanda? Huo ni utoto. Huo ni utoto, tunatakiwa tukue. Tunatakiwa tukue. Na unaweza kusema basi wewe mchungaji, kwa kuwa wewe unafanya shughuli zingine ambazo wewe hulimi, sawa. Lakini kwenye shughuli zangu mimi nimeweka ratiba na vipaumbele. Ukiona sijafika kwenye ratiba ya hapa kanisani, jua kweli, yani kweli. Kuna ile kweli, yani kweli, yani kweli imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mmoja nilipata dili la pesa nzuri. Unajua pesa nzuri? Mtu aliweka oda ya vifaranga elfu, walikuwa zaidi ya 2000, hapa ilichukua kwa watu tofauti. Vifaranga zaidi ya elfu ngapi? Zaidi ya 2000. Alichukua kwa bei ya 1200. Unaweza kupata hela yake pale. Unaweza ukaiona eh? Ilikuwa ni hela nzuri. Lakini kwa maelekezo yake yule mtu, maongezi yangu mimi na wewe, mimi na yeye kwa ajili ya kutengeneza hiyo biashara, tuongee saa 5 usiku. Kwa nini saa 5 usiku? Kwa ratiba zake alizonazo pale ibadani kwao zinamkipu bize sana. Mpaka saa 5 usiku ndio anakuwa na nafasi ya kuweza kuongea na simu. Na wakati huo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, saa 5 usiku mimi nipo kwenye mkesha. Nikasema kwenye mkesha siachi kwenda kwa sababu kuna dili la milioni kadhaa. Ibadani kwenye mkesha nitaenda. Kama dili ni langu nitakuwa pale pale. Lakini hilo dili halikupotea hata sekunde. Na huyo mtu ametoka Kimara amekuja kwa kumlemea. Hajaona vifaranga wengine huko. Lakini ile priority yangu mimi ni Mungu kwanza, biashara zangu baadaye. Haleluya. Siku moja wakati tunaenda Shungubweni ile trip ya kwanza, nilikuwa na kijana pale nyumbani. Jumanne nafikiri kama sio Jumatatu, ilikuwa inaenda mpaka Jumapili. Wakati huo mimi kuna ratiba zingine kule chuoni, Jumatatu zinaanza, zinaisha Jumamosi. Jumapili inabidi niondoke niende Shungubweni kwenda kujoin. Na siku nipo kwenye ratiba ya kuhubiri. Ijumamosi usiku kijana ananiaga ya kwamba anaondoka. Na anaondoka kwa trick ya kwamba anaacha kazi. Maana huku nyuma hakuna mtu. Kesho yake asubuhi Jumapili najiandaa saa 11 natafuta pikipiki iniwaishe ile safari kwenda kwenye mkutano. Na mimi ndio mhubiri wa siku hiyo. Umeme unakatika. Haleluya. Kwenye mashine kuna mayai zaidi ya 1000. Unaweza kunielewa hapo? Kwa hiyo nichague kubaki na mayai zaidi ya 1000 au niondoke nikafanye kazi ya Mungu. Nikasema hii si pepesi macho wala sifikiri mara mbili. Pikipiki inafika, umeme umekatika, nikapanda pikipiki nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakwambia useme kwamba wewe unasema tu, mimi ninasema na ninaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufike mahali tukue, tuache utoto wa kiroho. Na kuna sababu zingine za kitoto kabisa. Yaani kuna za kitoto na zingine za kipuuzi. Sawa? Kuna sababu za kitoto, zingine za kipuuzi. Mtu umepata mgeni nyumbani ni sababu ya mtu kumfanya asiende ibadani. Na ni washiriki tunao hapa. Na wengine ni viongozi kabisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sema vizuri.
Yaani unajua kuna kitu kimoja mchungaji aliniambia.
Ya kwamba wewe nimekukabidhi. Baraza liangalie, ukitaka kupangua na kupanga wewe mwenyewe. Lakini kila nikikaa nikiangalia, nikimpangua huyu nitampanga nani sasa? Unaangalia wa kumpangua ni afadhali kuliko wa kumpanga. Kwa hiyo unabaki tu kuwaombea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa itakiwa tuna mwenyekiti wa injili tayari. Lakini sasa hebu tushauriane, ninampanga nani kwenye sekta nyeti kama hii? Tuambizane tunampanga nani sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tujitafute. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ili kusudi wewe uingie mbinguni kuna namna hizi. Ili kusudi uingie kwa harusini kuna namna hizi. Namna ya kwanza ni ambayo tunaisoma mara nyingi ya kunyakuliwa. Parapanda litakapolia, si ndio? Watakapokutwa hai watanyakuliwa. Na hiyo ni kundi ambalo tunafundishana kuelekezana. Lakini kundi lililo kubwa kwa sisi tunaoambizana hapa, japo hakuna ajuaye siku, saa wala tarehe ya mwana wa Adamu kushuka kuichukua kanisa, lakini kiuhalisia watu wengi tutakufa kabla ya parapanda hii.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe hautakutwa na hiyo parapanda ya kunyakuliwa, maana yake utakufa. Je, nikuulize swali, umejipangaje kufa kwako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umejipangaje na kufa kwako? Hivi kweli ukikata moto hapa leo au kesho, tutasema kwa ujasiri ya kwamba huyu mtu kweli ameenda mbinguni, au tutakuwa tunamunyamunya tu? Tunaposema mwenzetu amelala alazwe mahali pema peponi, kweli? Na baadhi yetu tunajuana humu kwamba huyu mtu alikata moto hapa, huyu tumempoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na mimi kwa kweli Mungu nisaidie, sina unafiki. Sijui siku nikipewa nafasi ya kuongoza mazishi ya mshirika ambaye najua kabisa huyu alikuwa amepinda na nilijaribu kumnyoosha akashindwa kunyosheka. I say, labda mzee mtanielewa vibaya. Mtanielewa vibaya. Mimi nitanyoosha tu. Nitanyoosha tu. Tunaelewana vizuri? Sasa kabla sijanyoosha na ndugu zangu nielewa vibaya, ninaomba ukae vizuri. Siku nikipata nafasi ya kuongoza ibada ya mazishi, niseme kwa ujasiri, huyu kamanda vita amevipiga mwendo wa kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na sio huyu mpendwa imeenda imerudi. Mtaani wanakujua vizuri. Mchapo wako wanaujua vizuri tena fulani. Na angalau wanalijua tena fulani. Unaweza kuambiaje watu nje ya hadhara kwamba huyu alikuwa mtakatifu anaenda mbinguni? Mimi nitanyosha tu moja kwa moja. Utanisemea huko utakapokua. Sasa kama hutaki iwe hivyo, kaa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mimi ninakuombea, sawa? Ninakuombea ukae kwenye mstari vizuri, sawa? Lakini mimi nafanya kwa 5%. 95% ni za kwako wewe mwenyewe. Jiombee na uyaishi yale ambayo tunakuelekeza. Moja ya watu ambao ninajivunia kufa kwao ni pamoja na dada Tatu.
Of course. Amen.
Ni pamoja na dada Tatu.
Amen.
Leo unajua kuongoza mazishi ya msiba wa dada Tatu kwanza ni una feel comfortable. Unajua ile?
Amina.
Na imani mchungaji sio jambo sikuwepo wakati anahubiri. Alikuwa comfortable. Si ndio?
Sana sana.
Ameondoka vizuri. Ameondoka kwa ushindi. Japo mwanzo mimi ilinisumbua, unajua ilinisumbua.
Sana.
Ilinisumbua. Unajua mimi nawaombeaga jamani, Nimefanya ndani ya mwaka huu kuna kesi za watu watatu ambazo nilikuwa nimeshughulikia. Kesi za watu hawa nimefunga kwa siku 90.
Unanielewa? Nimefunga kwa siku 90 kwa ajili ya watu hawa. Nimefunga kuanzia mwezi wa 4, wa 4, wa 5, wa 6, nimeingia mpaka mwezi wa 7. Nikaomba kwa ajili ya watu hawa, washirika wa hapa kanisani. Kwanza maana sometimes ninapozungumza na ninyi hapa nazungumza kwa uchungu. Kuna gharama inayoingia kwa ajili yenu. Kati ya hao watu watatu, mtu wa kwanza akaondoka ndani mwaka huu. Na nielewa vizuri?
Amina.
Mtu wa pili ameondoka. Sawa? Sasa mtu wa tatu naomba nisimseme, sasa akasema naye sasa anaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na maombi yangu sio kwamba waondoke. Maombi yangu yalikuwa ni watu wapone na wakae vizuri. Kuna wakati Mungu anamuuliza, ina maana Mungu, kama hujasikia maombi yangu, basi angalia hata kufunga kwangu kwa siku hizi. Unajua ile mafungo mchungaji, unanielewa? Siku tunaingia kwa kumbe. Kila mmoja tulipotezana kidogo. Unakumbuka? Tulipotezana. Kila mmoja alikuwa na kona yake. Kuna vitu ambavyo tukumbuka. Anasema huyu mtu hataki kuondoka, lakini ukiona kwenye macho unaona huyu mtu anaondoka. Lakini wao na sababu zako na reason za kwamba huyu mtu haondoki. Kila mmoja ndipo mnaona mnavyojua, si ndio? Baada ya hapo tukaanza kuungurumisha maombi kwa pamoja. Lakini maombi yetu hapo tulikuwa tunaomba huyu mtu asiondoke. Japo mwanzo kabla kwanza hatujasema huyu mtu asiondoke, tulihakikisha mazingira ya kwamba mtu hata kama ataondoka, anaondoka sana. Tukatengeneza naye pale vizuri. Alafu tukageuka upande wa pili, tukamwambia Mungu huyu mtu aondoke. Cha kwanza tumetengeneza kwamba hata kama Mungu akiamua aondoke, aondoke salama. Tukamaliza kipengele, tukageuka upande wa pili. Tunasema Mungu huyu mtu haondoki. Sawa? Lakini Mungu aliyopenda kuondoka, tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kati ya watu niliokuwa nawatamani waweze kusimama ni pamoja na dada tatu. Nimepiga ruti nyingi sana kumfuata kibaoni kule kuja ibadani. Na mambo mengine pesa nimefanya kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni ngumu kiasi gani ukubali Mungu kwamba huyu mtu aondoke. Na ndio maana ninaposema vitu vingine kwa uchungu nielewe tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani watu tuingie mbinguni. Kwa hata siku tunapiga pambio pale, Mzee Kennedy ananiongoza pale. Bwana, yaani nilikuwa na vibe la hatari. Kwa sababu najua hakika huyu mtu parapanda ikipigwa huyu mtu tunamuona huko. Nilikuwa ninaimba kwa uhakika kutoka ndani.
Amina.
Kwa huyu mtu kweli one day tutaonana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Sasa mimi nikuulize, je, na wewe una reserve ya kutosha mafuta? Tumeshaelekezana sana, tumeshafundishana sana. Je, unayaishi? Je, unayaishi? Je, unayaishi? Wakati tunapookoka huwa kuna moto fulani,
Yeah.
moto fulani mkali, yaani anatamani ibada wakati wote. Na huo moto huwa ni moto ule wa mwanzo. Ili kusudi uweze kumaintain, unatakiwa uchochee mwenyewe. Mimi nimekuta stori za JCC nyingi nzuri zenye ushuhuda mkubwa. Na walikuwa wanafanya haya mambo katika kuwezesha haya mambo ni hao hao ambao baadhi yao bado wapo hapo hapo. Lakini leo hii ukiambia huyu ndiye aliyehusika kutengeneza yale matendo makuu ya JCC unawasikia ni pamoja na huyu, unashangaa huyu alikuwepo? Ndio yuko hivi leo hii. Amepotelea wapi? Reserve. Mafuta ya ziada yamekata. Tusisubiri mafuta ya ziada yakate. Na namna ya kufa tunatofautiana. Kuna ambao watakaopata neema ya kuongoza kwa sala ya toba, lakini kuna wengine watakatika tu juu kwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujiandae kwa safari ya kufa. Tujiandae kwa safari ya kufa kwetu.
Amina.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Utake usitake kufa, utakufa tu.
Lazima.
Lakini issue ni kwamba unakufa unaenda wapi? Ni wakati wako wa kujiandaa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asikiaye na afahamu. Asikiaye na afahamu. Asikiaye na afahamu. Asikiaye na afahamu. Sasa tukiwa tunamalizia, kila mmoja kuna namna ambapo kuna mahali anatakiwa kufika, aidha unajijua au haujijui, lakini ili kusudi ufike hapo inategemeana na reserve yako, na reserve kusudi kuitengeneza inahitaji gharama, inahitaji gharama kwa namna hizo mbili. Siku moja mchungaji alinisaidia kubeba begi hilo hapa. Akaniuliza, mchungaji, humu umebeba mawe, umebeba nini? Daftari. Daftari hizo. Lakini sasa daftari kwa nini daftari nyingi? Sio nyingi kwa sababu ni fashion ya madaftari mengi. Mimi sipendi kubeba mizigo. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo nimejifunza na ninatembea navyo hapo. Haleluya. Ninasoma kweli kweli. Mchungaji anaposema na Biblia si ngapi, mangapi, mangapi, anawafundisha ni manini. Kwa nini? Anaongeza tenki lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali anatakiwa kufika na kuifikisha ile kazi ambayo Mungu amempatia. Tunaelewana vizuri? Haleluya.
Amen.
Mchungaji Chungu, mimi nakuombea mzee wangu.
Amen.
Mimi nakuombea. Mimi nakuombea. Kwa sababu safari yako mimi niliiona mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na safari yake. Mimi nina safari yangu. Mchungaji Chungu ana safari yake. Mchungaji George ana safari yake. Na wewe una safari yako. Na vita vyetu vinatofautiana.
Sana.
Na hatutafika tusipokaza mkanda sisi wenyewe kujitafuta. Unanielewa vizuri?
Amina.
Tofauti na hapo tutabaki story. Tutabaki na story. La kuondoka nalo mchana wa leo. Kama ambavyo tumemalizia mstari wa 13, Mathayo 25. Keshe, keshe, keshe. Kila mmoja kwa namna yake. Chungu ana mke, mama mchungaji ana mume, lakini kila mmoja ana safari yake. Kuna namna ya kushirikishana, kubebana, lakini kuna namna ya kujitafuta mtu mmoja mmoja. Na wewe mpendwa, jitafute, jitafute, jitafute. Kama kuna mahali ulilegalega, jitafute, ukae kwenye nafasi yako. Ile JCC ambayo tumekuta historia yake hapa irejee na zaidi,
Amina.
irejee na zaidi, lakini haitarejea na zaidi kama mtu mmoja mmoja hatutajitafuta na kuja kuunganisha hiyo nguvu yetu kwa pamoja.
Amen. Amina.
Tutabakiza story, tutabakiza story. Safari bado ni ndefu, safari bado ni ngumu, bado ni ngumu, na tunahitaji msaada wa Mungu. Mafuta ya ziada yatatusaidia kutufikisha mahali ambapo tunatakiwa kufika. Simama kwa miguu yako. Naomba wimbo wa kuabudu. Ukiwa mahali hapo, tafakari kwa kina. Ni mahali gani ambapo umestaki? Ni mahali gani ambapo umekwama? Ambapo unajijua wewe mwenyewe wakati unaokoka kuna moto ulikuwa unafurukuta ndani yako, umepotelea wapi? Na leo hii upo wapi? Na kama unatamani kwenda viwango hata zaidi ya vile ambavyo ulikuanzia, Mungu, Roho wake ni mwaminifu, akutie nguvu na hiyo safari ambayo ulionayo uweze kuifikia. Funika macho yako ukiwa mahali hapo ulipo, weka mikono yako juu, tafakari safari yako, mahali ulipotoka katika wokovu wako, mahali ulipo leo hii, ni mahali gani yale mafuta, ni mahali gani ule moto wa ziada, ni mahali gani ile nguvu uliyokuwa nayo mwanzo, ni mahali gani imepotea, ni mahali gani imepotea, ni mahali gani imepotea? Je, unatamani kurejea tena? Je, unatamani mafuta ya ziada tena? Je, unatamani kuwa na ratiba za maombi ya kwenda mwendo wa zaidi? Unatamani kuwa na mafundisho ya kwenda maili nyingine zaidi?
Mahali alipo Yesu kuna nguvu. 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 Mahali kuna nguvu. Mahali alipo Yesu kuna nguvu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza yote, mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Sema na mimi maneno haya. Sema na mimi maneno haya. Ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako ulilosema nami.
Ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako ulilosema nami.
Ninakushukuru Bwana kwa kunikumbusha mahali niliporudi nyuma.
Ninakushukuru Bwana kwa kunikumbusha mahali niliporudi nyuma.
Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba katika yale yote ambayo nilijua natakiwa kufanya
Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba katika yale yote ambayo nilijua kufanya lakini sijafanya.
lakini sikuyafanya. Na leo hii Bwana umenikumbusha tena.
Na leo hii Bwana Kumbusha tena, naomba unisamehe kila namna ya uzembe niliyofanya.
Ninaomba unisamehe kila namna ya uzembe niliyoufanya. Leo Bwana, ninaomba unisaidie kuanza upya kwa ule moto niliyokuwa nao mwanzo, ukawe na zaidi, ukawe na zaidi.
Leo Bwana, ninaomba unisaidie kuanza upya kwa ule moto niliyokuwa nao mwanzo, ukawe na zaidi, ukawe na zaidi.
Peke yangu siwezi, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, unisaidie katika hili.
Peke yangu siwezi, nakuhitaji Roho Mtakatifu unisaidie katika hili.
Asante Bwana kwa unanipenda, ndio maana unanirudi.
Asante Bwana kwa unanipenda, kwa maana unanirudi.
Na kuanzia leo, na kuanzia leo, kwa kinywa changu, kwa kinywa changu ninatamka kurejea upya kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu.
Na kuanzia leo, na kuanzia leo, kwa kinywa changu ninatamka nirejee upya kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu.
Nina mbele za Bwana, nina mbele za Bwana. Sema na Bwana kile kilichoko ndani ya moyo wako. Hebu msihi Roho Mtakatifu akusaidie. Yale mafuta ambayo ulikuwa nayo toka mwanzo, kuna mahali yamekatika, kuna mahali umekwama, kuna mahali umestaki, kuna ule uwepo uliokuwa unaufili haufili tena. Kuna zile nguvu za Mungu ulikuwa unaziona unapokuwa kwenye maombi, unapokuwa kwenye ibada, kuna namna ambavyo ulikuwa unaona wingu likipenya, sasa hivi halipenyi tena. Hebu nenda mbele za Bwana mtu binafsi, hebu nenda mbele za Bwana mtu mmoja mmoja. Kila mmoja unajua mahali ambapo umekwama, kila mmoja unajua kuna mahali ambapo unatakiwa kufika, lakini umekwama mahali fulani, lakini umekwama mahali fulani, lakini umekwama mahali fulani. Ninajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu, na yeye yuko tayari kukusaidia mahali ambapo umekwama. Hebu semezana naye sasa, hebu semezana naye sasa, hebu semezana naye sasa. Weka ahadi na yeye, weka ahadi na yeye, weka ahadi na yeye, weka na ahadi na yeye. Na yeye ni mwaminifu, atakusaidia, atakuwezesha kukutia nguvu tena mahali ambapo umekwama, mahali ambapo umeshindwa kuvuka, atakuvusha, atakuvusha, lakini anahitaji mkono wako, anahitaji ushirika wa mkono wako, anahitaji ushirika wa mkono wako katika utayari wako ulioko ndani yako, na yeye atakuwezesha. Haijalishi katika mazingira gani, haijalishi katika mapingamizi gani, haijalishi katika namna ipi, na yeye ni mwaminifu, atatengeneza njia hata mahali pasipokuwa na njia. Kila namna ya kizuizi kilichoko mbele yako kwenda kusimama kwenye wokovu, kwenda kusimama kwenye wokovu, anatengeneza njia, anatengeneza mpenyo. Kila namna ya bahari iliyoko mbele yako inayokuzuia kuvuka, inayokuzuia kuvuka, yeye ni mwaminifu, atatengeneza njia hata kwenye hiyo bahari, hata kwenye huo moto, hata kwenye hiyo chochote kile ambacho ni kizuizi. Kila namna ya ukuta wa Yeriko, kila namna ya Yeriko yako iliyokuzuia katika ulimwengu wa roho kuweza kupenya na kufika levo zingine na kufika anga zingine na kufika viwango vingine, kila namna ya Yeriko kwenye maisha yako, kwenye maisha yako iliyozuia, iliyozuia, iliyozuia wewe kusonga mbele na wokovu, wewe kusonga mbele na wokovu, ikapasuke, ikakatike, ikavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kila adui, na kila adui aliyesimama kwa kukuzuia kuendelea kwako katika namna ya roho, katika namna ya roho, katika namna ya roho, katika namna ya roho, na kaangamie, na kaangamie, na kaangamie, na kaangamie, na kaangamie, na kaangamie, na kaangamie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sababu inayokuzuia kuendelea kwenye wokovu, kuendelea kwenye wokovu, na ikafe, na ikafe, na ikafe, na ikafe, na ikafe, na ikafe kwa jina la Yesu.